Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hapa niko Jomvu katika Markaz Al-Imamu Nawawi nikiwa nimeandamana na motivator wetu Babu Ali, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kufikisha amana ambayo ni madeski haya 150. Madeski haya yamefadhiliwa na mfadhili ambaye hataki kutajwa jina lake, na ametutaka madeski haya tuyalete katika markazi hii, Markaz Al-Imamu Nawawi. Na tukumbuke ya kwamba madeski haya yanatengenezwa na kiwanda ambacho kimeandaliwa na Mandry Motivation Class ambayo inasimamiwa na mzee wetu Babu Ali, na pesa inayopatikana au faida inayopatikana inasaidia mambo mbalimbali. Mojawapo, jambo la kwanza, pesa yake ikipatikana baada ya kununuliwa haya madeski, pesa yake inakwenda kwa project ya wakfu, ambao wakfu kama huo alhamdulillah hivi sasa uko njiani, karibu utaanza, isipokuwa tu kulingamana na process ya Mombasa County kidogo umechelewa kuanza wakfu ambao utakuwa ukisimamia madrasa ya Mandry na kusimamia motivation class na mambo mbalimbali. Lakini pia pesa inayopatikana hiyo pia itasaidia upande wa madrasa, itasaidia pia wale vijana ambao wanaoandikwa kazi katika kiwanda kama hiko. Na zaidi inshallah tutamsikia mwenyewe Babu Ali atatuelezea hapa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika Madrasatun Nawawi hapa ambapo kuna mtu ambaye mfadhili amejitolea kuwapa watoto videski hivi ambavyo vijana wanakuwa comfortable katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mradi huno ni mradi ambao tayari tumeshatangazia. Kama alivyotangulia kuzungumza Abu Shuraim, ni kuwa mradi huno la kwanza una create employment kwa vijana wetu, kuwatoa katika majanga ya madrag. Pili, mradi huno unasaidia vijana ambao wameshindwa kulipa karo za madrasa yetu. Tukauanzisha mradi huu ili kitakachopatikana katika huno mradi iwe itasimamia Madrasatul Mandry Al-Islamia, ambapo itaweza kulipa walimu na kuwalipia vijana vile vile karo zao. Isitoshe, mradi huno ndio ambao umesababisha kuweza kununua ploti kule Shanzu, ambayo ploti hino almost 2.7 million ishalipiwa kulingana na wafadhili na kupitia katika mradi huno. Tayari tuko katika kuanzisha kujenga, isipokuwa kitu ambacho kimekozi delay ni kuwa ile process ya county peke yake ndio imetufanya mpaka sasa kwa nini hatujaanza kujenga. Kwa hivyo wale watakaoviona videski hivi iwe wataweza kujitolea na wao. Madrasa ni nyingi ambapo hata kama tutakuwa twaweza kununua videski 5,000 mpaka 10,000, bado madrasa ziko ambazo watoto wanadhalilika kuandika tini, ambapo twaweza kuwasaidia sisi kuweza kuweka kitabu cha Mwenyezi Mungu akawa wanasoma juu ya videski kama hivi. Shukrani kila atakaye kuchangia katika mradi huno, basi atu contact Abu Shuraim au ani contact mimi vile vile. Jazakumullah khairi kwa na mimi leo.
Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama nilivyotangulia kusema, hapa tuko Jomvu katika Markaz Al-Imam Nawawi, na tumefika hapa kwa ajili ya kuja kuleta ufadhili wa videski takriban 150 katika markaz kama hii, na madeski haya yamefadhiliwa na mfadhili ambaye hataki kutajwa jina lake. Na tukumbukeni kwamba madeski haya yanauzwa na kiwanda ambacho kinachosimamiwa na motivator wetu mzee wetu Babu Ali, na income yake inasaidia sehemu mbalimbali. Mojawapo inasaidia wakfu ambao tuliwatangazia hapo awali na tukawaambia kwamba wakati wote wakfu kama huo utaanza, lakini kulingamana na process ya Mombasa County kidogo umechelewa, na huo wakfu au jengo la wakfu likikamilika, basi itakuwa ni sababu income yake ya kuendesha madrasa na kuendesha mambo mengi katika jamii. Lakini pia madeski haya income yake ikipatikana inasaidia fees ya madrasa, inasaidia watoto wale ambao hawana kazi basi wanaandikwa kazi katika kiwanda kama hiko na mambo mengi. Kwa hivyo tutafurahi iwapo mtaendelea kuungana na sisi ili tuweze kununua kwa wingi madeski haya na kuyapeleka katika madarisi mbalimbali. Madrasa ni nyingi ambazo zinahitajia madeski kama haya. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pengine niongezee kidogo, wakfu huno ukiwa inshallah taala utakuwa ni wenye kusimama. Wakfu ni ambao utakuwa la kwanza unasaidia Madrasatul Mandry, la pili utakuwa na kiwango fulani kuwasaidia watoto wale ambao watakuwa wameshindwa, wamemaliza standard 8, kuwaendeleza katika masomo ya secondary. Huno mradi pia utakuwa unaosimamia. Vile vile kuna sewing project ambapo tayari verehani viko tayari. Ino project ya wakfu itakuwa inasimamia kuweza kuwaelimisha watoto katika kazi za mkono za kushona, ambapo utakuwa ni free of charge. Vile vile katika motivational klasi zetu kuna mambo mengi ambayo yahitajika pale. Kuna zile prizes ambazo mara nyingi huwa wanatokeza wafadhili kutoa zile zawadi. Insha Allah mradi huu utakuwa unasimamia vile vile. Kwa hivyo tuweni pamoja katika jambo kama hili la kheri ambapo limeonekana mwangaza wake, alhamdulillah. Jazakumullah khairi. Tuko hapa na mudir wa Madrasatu Nawawi na si mwingine Said Omar, tuko naye hapa, ana maoni kidogo pia atatupa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu husimama na yule ambaye husimama na mja wake, yule ambaye kwamba yule mja apenda kusimama kusaidia na kuendeleza na kuinua maisha ya wengine. Mtu yoyote ambaye husimama akawasaidia jamii na akajaribu kuinusha jamii na kubeba hamu ya jamii, basi maadamu yusimama na kutekeleza hawaij za jamii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi kuwa atasimama na huyo anayesimamia jamii. Na sisi kama Markaz Imam Nawawi leo tuna furaha sana kufikiwa hapa na mzee wetu Babu Ali na Sheikh Shuraim, rafiki yangu huyu, ndugu yangu, na sisi tumechukua kutoka kwao supply ya hivi vibao vya kusomea, na sababu pia ya kuwachagua wao ni kwa sababu ya kutekeleza ile chain, ipatikane ile chain. Sisi tumechukua kutoka kwao na wao wakipata kuimarika, na twajua na wao pia wataimarisha wengine, na namna hiyo tunaendeleza ile dori ya kusaidia jamii, kwa sababu ingewezekana kuchukua kwa watu tofauti, lakini tumependelea kuwa in partnership na Babu Ali kusupport ile taasisi ya Mandry na kuisupport inshallah kwa mbinu hii, kuwa tumetukua na wao wanachokipata watasongeza mbele dini, watasongeza mbele madrasa, watasongeza mbele jamii. Na hakika pia hata kama sikuja kusupply hizi vibao, lakini mimi nilikuwa napenda sana waje watutembelee tu bila sababu nyingine, lakini leo imepatikana hili na ni kheri juu ya kheri juu ya kheri, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri sana Babu Ali mzee wetu na Sheikh Shuraim, barakallahu fikum wa alaikum insha Allah. Mwenyezi Mungu awazidishie na atakabalie amali zenu zote, walhamdulillahi rabbil alamin. Karibuni sana Markaz Imam Nawawi.
Na kwa wale ambao wana hamu wataka kujua motivator wetu au mzungumzaji wetu katika motivation class ni nani, basi wiki hii tutakuwa na Sayyid Umar, yeye ndiye atakayekuwa mzungumzaji. Kwa yote ambaye ataka kujua stage 5 za maisha, basi afike Mandry baada salati al-maghrib siku ya Ijumaa, atakuja kuzijua stage 5 za maisha ni gani, zitafafanuliwa na Shekhi wetu Said Umar inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.